Biashara ya vifaa vya elektroniki ya Catherine Kiura ni moja ya maelfu ya biashara nchini Kenya ambazo zinasambaza bidhaa hizo kutoka China na nchi za Magharibi. Kiura anasema bidhaa hizo ndio zinanunuliwa kwa haraka sana.
There's first quality.
Kuna ubora wa kwanza, ubora wa pili mpaka ubora wa tano. Kwa hiyo inategemea kile ambacho mteja anakiulizia, kwa sababu tunauza kitu ambacho mteja anakitaka. Kama ni balbu ya shilingi 30 ninayo, na kama ni balbu ya shilingi 50 pia ninayo.
Vifaa vya elektroniki ndiyo eneo linalolengwa na uwekezaji unaofanywa na makampuni ya China. Wenyeji wanasema uwekezaji kama huo una matokeo ya moja kwa moja kwa maisha ya kila siku.
Vitu nyingi ambazo tunaziona kwa maduka zinatoka China. Tukisikia project za serikali nyingi zake tunaona zinaendeshwa na wa China. So America hata kama wanafanya investment, hatujawaona ground. Tunasikia tu America, America, sijui, yani hatujaona ground huku chini.
Wachumi wanasema mfano wa uwekezaji unaofanywa na nchi za kigeni ni kiini katika ushawishi wa ushindani kote barani Afrika.
China has followed its money in.
China imezifuata fedha zake katika nchi ambazo inawekeza, kinyume na wakopeshaji wengine ambao wanafuatilia miradi yao kwa kutumia wahandisi na mara nyingine kwa kutumia wafanyakazi wao wenyewe. Hiyo imekuwa na matokeo ya wazi kabisa.
Katika ziara yake mataifa matatu ya Afrika wiki iliyopita, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema nchi yake inawekeza katika bara hilo bila kuweka viwango visivyostahimilika vya madeni. Wahoro ameiambia VOA kwamba tofauti hiyo ni muhimu sana.
If you look in the overall picture of
Kama ukiangalia picha ya jumla ya kiwango cha deni, na kwa hili nina maana kwamba deni ambalo si la kibiashara, China kwa kiasi kikubwa imekuwa inatoa deni la kibiashara.
by this I mean other types of China is the West is still
Magharibi bado iko mbele katika misingi ya kiwango halisi cha dola wanachowekeza huku.
and also because
Na pia kwa sababu kama ukijumuisha taasisi ambazo zinamilikiwa na IMF, kwa ujumla mahusiano ya pande mbili taasisi za kimataifa, utaona Magharibi ina fursa.
multilateral institutions, you could say the West is still, this is still the West space.
Katika juhudi ya kuimarisha uhusiano na Afrika, White House imetangaza itakuwa mwenyeji wa viongozi wa Kiafrika katika mkutano wa mwaka 2022. Khadija Riami, VOA, Washington.